Zikiwa zimebaki siku chache kuchezwa mtanange mkali wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Marumo Gallants, kumeibuka taarifa zikisema kwamba Marumo Gallants mpaka sasa hawajaweza kutua jijini Dar es Salaam. Twende tukaone taarifa hii ikoje, undani wake ukoje kuhusiana na taarifa hii. Habari nimeongea na kuzungumza na Kibwana miongoni mwa watu wa ndani wa Dar es Salaam Afrika na ambaye amekuwa akifika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere upande wa Terminal 3 kuzipokea timu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania zinazokuja kucheza na Yanga katika mashindano ya klabu Afrika kuanzia kule klabu bingwa Afrika mpaka sasa huku shirikisho Afrika. Kuhusiana na sintofahamu ya ujio wa Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini kushindwa kufika mpaka sasa, taarifa ilisoma wangewasili alfajiri ya leo saa 10, baadaye ikatajwa wangewasili saa 3 asubuhi, napo pia imekuwa ngumu kwao kufika mpaka sasa hivi tunavyozungumza, imekuwa ngumu kwao kufika. Upande wa viongozi, uongozi wa Yanga wao wamejaribu kuwasiliana na CAF ili kujua kama kuna taarifa ya Marumo Gallants ya namna walivyowasili ili iwawie rahisi kuwapokea, lakini na kwao imekuwa ngumu kufahamu. Lakini CAF wamewapa maelekezo uongozi wa Yanga Sport kwa kufuata wanaambiwa uongozi wa Yanga kwa kuwafuata, wamewaambia kutoka sasa suala la Marumo Gallants litabaki mikononi mwao wenyewe. Watawasili saa ngapi, taratibu za usalama na kila kitu kitabaki mikononi mwao wenyewe. Marumo Gallants ikiwa watawasili saa 6 usiku kama alivyo tudodosa basi kila kitu watajisimamia wao wenyewe. Kwa ufupi hivi ndivyo nilivyowasiliana na bro Kibwana ambaye alikuwepo uwanja wa ndege kuwapokea Marumo Gallants ambao hawajafika mpaka sasa. Kwa hivyo tusubiri kuona nini kitajiri. Hiki ni chanzo chetu kimoja ambacho kimetupenyezea taarifa hii ambacho kiliwasiliana na mtu wa karibu kabisa Dar es Salaam Afrika, lakini pia ni afisa ambaye huwa anafanya maandalizi ya kuwapokea timu mbalimbali zinazotoka nje ya nchi kuja kucheza na Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri kuona nini kitajiri, lakini kama taarifa hiyo tutapata taarifa zaidi kuhusiana na Marumo Gallants kuwasili nchini Tanzania, basi tutakuletea hapa moja kwa moja hapa Real Media. Kwa hiyo tunakusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore. Bye bye.